Nakumbuka Yanga walilipwa kama milioni 90 kama itakuwa sawa sawa. Kama nitakosea mzee wangu Lage atanisamehe. Yanga wakupata hata 100. Wakalalamika tunalidai shirikisho wakati ule Fati. Lage akasema na nyinyi mnadaiwa, tumekata madeni yetu. Kwa hiyo inawezekana na hii wamba wamechukua madeni yao.
Lakini huoni tunachafua mpira wetu kwa daraja lilofika timu kama Yanga,
Tunachafua mpira wetu kutokwenda kupeleka timu kucheza. Waambieni wao warudi kwenye katiba yao ibara ya 8. Wamekiri katika katiba yao wako tayari kupokea maagizo na kuyafuata maagizo yatakayotolewa na Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Maana yake katiba yako ishakubali. Wakikwambia mechi ya Alhamisi unatakiwa ufanyeje? Waambie walete timu.
madai yao ya hela
Walete timu shehe.
Zanzibar.
Mimi nakwambia Benjamin Mkapa tuwagonge vizuri.
Na Zanzibar walete timu.
Au huko watajibu Singida, sisi tunataka kuwajibia NBC.
Kwa nini unaona kwa nini Yanga wameamua kufufua makaburi? Yaani wameamua kuweka kila kitu sawa. Kwa wao wanavyodai wanasema wanataka kunyoosha haki ifuatwe.
Wanataka kunyosha.
Haki ifuatwe.
Sasa mnyosho anaonyesha kwa kwenda kasi.
Kwa kugomea mechi na ligi.
Basi waendelee kugoma.
Rafiki yako Haji Manara amesema Karia atoke madarakani. Yeye aamini kama CRDB hawajaweka mpunga kwenye akaunti. Anaona kama hela zimewekwa afu Karia amekula. Kwa hiyo anataka pia Karia ajiuzuru kwenye hiyo nafasi.
Katika vitu ambavyo sipendi kuvijibu duniani ukiniambia swala Haji. Mimi naamini swala Haji lolote atakazungumza la ukweli tu, asalamu alaykum, muitikie wa alaykum salam. Mimi rafiki yangu sana Haji. Ili Haji umuamini jambo ambalo linatoka kwake la kweli ni asalamu alaykum wa alaykum salam. Na ukitaka kujua hata mimi nampigia siku ya sikukuu Ijumaa, nampigia simu, Haji vipi? Anambia nisubiri kutoka kuswali. Basi kaja kunipigia saa 4 ya usiku. Kwa hiyo siwezi mimi kucomment swala la Haji. Huwezi ukatuambia moja ya marais ambao waliosababisha na kuleta maendeleo makubwa kwenye mpira wetu Wallace Karia, alafu kanambia kiurahisi tu atoke. Yeye ndio ameonekana hafai, Dar es Salaam Africans wamemtoa, ndio sivyo? Sisi tunamuona anafaa Karia, tunaye na tunatamba naye.
Kisugu, kwako kwa experience yako, tumempelekea Mwinyi finali ya Confederation Africa, Simba dhidi ya RS Berkane. Lakini safari hii finali ya CRDB imeenda pale. Lakini wakati finali imetangazwa tu kuchezeka kwenye visiwani Zanzibar, Yanga wameamua kuleta noma kwamba hawachezi mpaka watapolipwa stake zao. Kwako na nini la kumwambia mzee Mwinyi ambaye anaamini kwenye football na umeona akitoa support kubwa kwenye vilabu vyetu?
No comment.
Neno lako moja kwa mzee Hussein Mwinyi.
Nimpongeze sana rais bora wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, moja ya rais ambaye anapenda sana michezo na amefanya mabadiliko makubwa sana kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Nafikiri mmeona amefanya ukarabati mkubwa katika kiwanja cha Amani Zanzibar, kimekuwa kiwanja bora, kimekuwa katika kiwanja cha kisasa kabisa, moja katika viwanja bora katika bara la Afrika, unazungumza New Amaan Zanzibar. Amefanya kazi kubwa kutengeneza vituo vingi vya kufanyia michezo. Juzi ni kwa Zanzibar nikajua labda mimi niko Ulaya. Usiku kila ukipita kwenye mitaa utaona namna ambavyo ametengeneza vituo vikubwa vijana kwenda kufanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo nimpongeze sana na niendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kumpa afya njema.
Atarejea finali kuishuhudia.
Ya baba na mtoto.
Finali ya Singida na Young Africans.
Ya baba na mtoto.
Young Africans na Singida.
Baba na mtoto.
Sawa, atarejea kuiona.
Hawezi kupoteza muda wake mheshimiwa, anajua. Anajua kabisa fainali ya baba na mtoto hiyo.
Kuna maana gani?
Asante sana.
Kisugu bado hatujamaliza. Simba, tiketi yako amesema itunze Kisugu, itakusaidia tarehe 15. Na wale ambao hawajakata tiketi wasubiri mamlaka ya bodi ya ligi watatangaza viingilio. Lakini upande wa pili hawachezi, lakini Simba mmesimamia msimamo wenu na mmesema ligi si ya timu moja.
Kwanza niwapongeze management ya Simba, moja management bora ikiongozwa na mwanadada CEO Madam Zubeda. Tumeonyesha ukubwa wetu. Na niwaambie tu viongozi wangu wa Simba, tangazo lao nimelisikia, lakini mimi kabla ya tangazo nilikuwa nahifadhi vizuri tiketi yangu. Ninayo. Tena bahati nzuri na risiti.
Nimeweka kwa ajili ya dabi.
Mbona imechanika?
We!
Kisugu mkeka wake anao hapo. Sema namba zimefichika za Kisugu. Mkeka upo hapo.
Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Simba. Kitakwenda kuwaka. Wamekuja shauri yao, hawakuja shauri yako, mzigo huu hapa. Kwa hiyo nimwambie msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali asio na wasiwasi, mwamba Kisugu mzigo ninao. Kwa hiyo niwapongeze kwa tangazo lile. Mimi naamini wana Simba wamelisikia vizuri. Tutakwenda kutii amri ya uongozi wetu kwa maana wa Simba Sports. Tutakwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini hali nizungumze tu jambo moja na nitoe usia wangu na niwakumbushe vyombo vya ulinzi na usalama. Viko baadhi ya watu wameamua kuja kutengeneza uhuni mkubwa na kujipanga kuja kufanya vurugu siku ya tarehe 15 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na niwaambie tu usalama, watu wanaohitaji kufanya vurugu hawafiki watu 27. Wamejipanga moja kuhakikisha kwamba mtu akija uwanjani amevaa jezi ya Dar es Salaam Young Africans kumfanyia fujo. Lakini hata hivyo wamekuja kwa kuweka mipango mikakati ili kuhakikisha kuja kuzuia timu ya Simba Sports isiingie katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi niwaambie waliopanga hiyo mikakati wanajidanganya. Mzee wetu kamanda wa kanda maalum amekula kiapo cha kumlinda Mtanzania pamoja na mali zake. Niwaambie Watanzania wasio na hofu, mzee Mlilo yupo, atakuja kutulinda, tutakuja kuwa salama, atatulinda sisi pamoja na mali zetu. Lakini pia naamini Kamanda Mudi yuko vizuri, yuko sawa sawa. Niwaambie wana Simba wasio na hofu, ulinzi utakuwa uko vizuri. Tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kuhakikisha kwamba logistics zote zinakwenda sawa sawa na pointi tatu zinachukua. Inshallah, Mungu akimpendeza, mwaka huu tunakwenda kuwa mabingwa wa NBC na lile kombe la Kisugu litaonekana.
Kisugu, mechi mfano Young Africans msimamo wao ni huwa hawatoleta timu. Simba anasema mashabiki waje. Wapo mashabiki wanatoka sehemu mbalimbali kuja kushuhudia mchezo. Watu wanatoka Mwanza, Bukoba na sehemu nyingine. Wakija Benjamin Mkapa alafu mechi haitokuwepo. Huoni kama kuna namna
Burudani tutapata. Upande mmoja atakaa Aishi Manula, upande mmoja atakaa Pimpin Kamara, upande mmoja atakaa Shomari Kapombe, upande mmoja atakaa Duchu, upande mmoja atakaa Mohamed Hussein Tshabalala, upande mmoja atakaa Nouma, upande mmoja back four kule atacheza Hamza na huku atacheza Kaze. Sentafu huku atasimama Chalabu, kule atakaa Chamalon. Sita kule atakaa Kagoma, huku sita atakaa Kajefa. Saba kule atakaa Chasambi, saba huku atakaa Kibu Denis. Nane kule atakaa Fabius Mwamba Ngoma, nane huku atakaa ndugu yangu Fernandez Debora. Tisa kule atakwenda Ateba, huku tisa atakwenda Janchaz Ahua. 10 kule atakwenda Uwesu, huku 10 atapiga ndugu yangu Mukwala. Kule 11 atakwenda Mpanzu, huku 11 Charles Baua. Kule atavaa nyekundu, huku atavaa nyeupe. Tushachukua pointi zetu tatu. Tunapata burudani shari. Na wasiwasi yako niwaambie waje.